Sultani na ninashika dhamana ya mwalimu mkuu wa skuli hii. Skuli yetu kama ilivyojieleza katika mambo mengi yaliyoelezwa hapa ni kwamba tulianza na skuli hii tukiwa na wanafunzi 14, na skuli hii ilitokana na waliochangia skuli hii ni wanadarsa. Sisi wenyewe tunasoma madrasa hapo chini, na katika kusoma madrasa kwetu tuliomba ufadhili ili tujengewe madrasa kubwa, lakini mfadhili akasema, je, nikikujengeeni skuli je, kwa sababu madrasa ziko nyingi, mnasemaje? Tukamwambia tutashukuru. Kwa hiyo tukaamua tukapata ufadhili wa kujengewa jengo hili mpaka hapa tulipofikia, lakini baadaye tena yule mfadhili wetu ikawa amedharurika, ameumwa, hakuweza tena kutumalizia kama tulipofikia. Lakini tulianzia chini tukaanza kufundisha wanafunzi mpaka sasa hivi alhamdulillah. Lakini yote hii ilikuwa ni sisi wenyewe wana madrasa tuliweza kuchangia changia kidogo kidogo mpaka pakaweza kufikia tulipofikia. Skuli yetu tumeita Thamaratul Nisa kwa sababu haya ni matunda ya wanawake, na sisi madrasa ndo tulioliandaa hili mpaka tukaweza kuipata hii shule. Kwa hiyo tukasema skuli yetu tuite Thamaratul Nisa, matunda ya wanawake. Skuli hii mpaka sasa hivi tumefikia mpaka darasa la 7. Tumetoa wanafunzi hao 14 wa mwanzo tulioanza nao, tulitoa wakaenda maskuli mengine, alafu wakafuatia wanafunzi wengine wa darasa la 7 ambao mwaka juzi tulitoa wanafunzi wawili wakaenda michipuo Pindua. Wanafunzi 14 walichaguliwa kama ni sehemu ya michipuo kwa Dr. Salim, wanafunzi 10 na wanafunzi watatu waliingia Shamiani. Kwa hiyo hatukufelisha mwanafunzi hata mmoja sisi kwa mwaka juzi. Kwa hiyo mwaka jana sisi hatukuwa na darasa la 7, ila darasa la 7 tulikuwa nao mwaka huu. Lakini mwaka jana tulifanya mtihani wa standard 4 tukatokea mtu wa pili wilaya na mkoa.
What is my deficiency? Your deficiency is lack of traffic constipation.
Skuli yetu ilianzishwa mwaka 2014 na walimu wawili tu. Skuli hii ni zao la uono wa kimama wa Madrasa Tunisai ya hapa Machomane, ambao walianza kudunduliza kwa mchango ya kila mwezi.
Ushirikiano kati ya wazazi na uongozi wa skuli upo, ingawa kuna changamoto zake za malipo ya wanafunzi. Changamoto kubwa inakuja hapa kwenye malipo ya wanafunzi. Wengine wanaingia mitini, wanakuwa hawalipi vizuri, wengine wanawatoa watoto wao kinyemela bila kuwa na taarifa. Lakini mpaka sasa hivi Wizara ya Elimu imeamua kuweka kitengo cha elimu binafsi au elimu za kama hizi, skuli binafsi na skuli za jamii, ili atakapofanya kosa kama hili mzazi akumtorosha mtoto wake kinyemela akampeleka skuli za serikali, basi iwe anafuatiliwa na anashtakiwa.
My name is Isra Seif Juma. I am a shopkeeper. I sell things in my shop.
Matarajio yetu ni kuipeleka mbele watoto wetu hawa wafikie form 1 mpaka form 2 na mbele zaidi. Tunashukuru kwa tunayoyafanya na watoto wetu wanakuwa wako vizuri alhamdulillah, na matarajio yetu ni kutoa wanawake bora ambao wataweza kuiongoza jamii pamoja na kuongoza familia zao, pia kuwa hata viongozi wa nchi yetu. Tunashauri wazazi wanapotupa watoto wao watuachie mpaka tufikie hatima, kwa sababu tunahangaika nao sana, tunapoteza nguvu zetu nyingi kuwahangaikia watoto hawa. Wametegemea kwamba watakuja faulu na ile faida ya ufaulu iwe imetoka hapa kwetu, sio itoke kwengine.
Kwaherini.